Wazazi wa pande zote mbili, niseme kweli, kuanzia nimefika na kuanzia mwanzo mmeanza kuingia na toka nilivyoweza kuwaona wageni wetu waalikwa, mmependeza sana, yaani sana, yaani mmevalia, mmechomoka kweli kweli. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie hongera kwa kupendeza, mwambie uko sawa. Maana unajua kumwambia mtu umependeza kazi, mtoto anakazana, unaweza kuwa umependeza vizuri umevaa kibanio chako, afu anakuuliza hicho kibanio shilingi ngapi? Kwani usiseme kama mtu amependeza? Hasa wageni wetu waliko, mimi namuona binti yetu mpendwa Jennifer yuko tayari kuingia kuungana na sisi. Hasa nataka kabla yeye hajaingia nianze kwa kuwakaribisha Mamaids Studio. Naomba sasa mamaids wetu waweze kuingia, tutakuwa tunawashangilia mpaka wafike hapa mbele. Hey! Uza! Hiyo ni freestyle. Weza, weza. Asante. Asante. Hatari. Sawa. Sawa, studio. Studio, asante sana. Wageni wetu waliko ambao unaona hao mbele ndio mamaids wetu leo ambao wamependeza kweli kweli. Yaani wako sawa. Hebu naomba makofi na vigelegele tafadhali. Vigelegele sana nisikie. Safi sana jamani, yaani imependeza nyie. Ngoja niwape mikono. Unajua yaani kwa sisi ambao tuko single hapa tunaona kama bwana naye. Bwana naye kama anaona vyema. Kwa hiyo hongereni sana, mmependeza sana. Namba yangu mimi ni 075441. Hiyo ndio WhatsApp hiyo. Wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, tuko hapa leo kwa ajili ya furaha ya binti yetu mpendwa. You know, and she's there. Mtoto anang'aa, mtoto anawaka, mtoto amependeza. Sasa naomba wageni waalikwa wote tusimame wote kwa pamoja, alafu nataka tutakuwa tunapiga makofi na vigelegele vingi sana tukimshangilia wakati anaingia sasa kuja hapa Jennifer. Naomba tusimame wageni waalikwa wote, alafu naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Hey! Yes! Huyo jamani, huyo jamani, huyo jamani. Unajua ni sherehe chache ambazo bibi harusi ana confidence ya kutoa utambulisho. Yaani anamulikwa na mataa, kila mtu anamwangalia, afu anze naomba bibi yangu sijui nani nani asimame. Yaani watu wachache. Unajua kuna wengine wanaanza kuhema, unampa tuanze, anze ndugu zangu sijui nianzie wapi, naenda kaanzie kidudwe. Mwanzie wapi? Sasa naomba nimkaribishe bibi harusi pale aketi kwanza, alafu nitamkaribisha leo na familia ya kina Makundi, kama ni wengi watu wa karibu kabisa na familia. That's very nice. Nimefurahi sana kumuona Baba Askofu, lakini pia nimefurahi sana kumuona rafiki yangu Profesa Kitila Mkumbo yuko pale, yuko na mama safi. Najua mara mwisho tulionana Dar es Salaam. Mzee, tuko pamoja mzee. Safi sana Profesa Kitila Mkumbo. That's very nice. Sasa naomba kwanza tupige makofi na vigelegele tena baba kwa ajili ya kutoa utambulisho huo mzuri. Lakini niombe sehemu ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya sisi kwenda kujiweka vizuri, kama unajisikia vidogo hali ya hewa na nini, wababa wote na wakaka wote, kuna vyumba ambavyo vimeandaliwa pale. Ukienda unaweza ukaona vijengo kama viwili vimeandikwa wanaume wote waende pale na wanawake wote tafadhali naomba waende pale katika yale vijengo vile viwili vilivyowekwa pale. Na kule nyuma kule wanapochoma nyama kwa nyuma, basi wanawake wote na wamama wote tafadhali mnaenda kule, na kuna sehemu ambayo tumeweka kwa ajili ya wanaume wote. Lakini pia kama umekuja na gari na gari lako ni nambari T 378 DKR Crown, naomba tafadhali kama umekuja na gari tafadhali uende ukasogeze T 378 DKR Crown. Naomba ambao hatujaja na magari tuendelee kunywa juisi za Azam, maana hamna namna. Lakini ambao umekuja na gari na hujazima T 378 DKR Crown. Tafadhali hebu ende ukasogeze kule ili tuweze kuendelea vizuri. Sasa
Sasa nina imani mmeshachagua ni nani atakayetoa nasaha fupi kwa binti, kama mmekabidhi watoto au wenyewe baba wakubwa. Naomba nikabidhi kwenu maiki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi niliyepewa hii maiki sio kama ni mkubwa, mimi ni wa pili kwa ukubwa. Mkubwa yuko upande wa kushoto. Niko hapa lakini pia na furaha na tukio hili, na jambo kubwa nashukuru sana na Turiani na anavyotaja wanamvomero, nafikiri anajumuisha wilaya nzima, lakini na Morogoro pia, Kilombero, Dar es Salaam, hata na Moshi. Kwa ukweli nimeona ushirikiano wenu au ushirikiano wetu umekuwa ni mkubwa sana. Katika hali ambayo ni ya kawaida, Malkia amepata bahati ya kukubalika na tuseme labda ana kipaji hicho. Mimi ningekuwa kama ananisikia ningemshauri achukue ubunge, lakini naona kama siasa hapendi, anapenda kuwa na jamii tu, ndio somo lake alilofaulu shuleni. Karibu kaka, endelea na hii swala.
Tumemaliza. Jamani, tunashukuru sana, tunashukuru sana na saha alizosikia binti yetu zinatosha kabisa. Asante sana ndugu yangu kwa.
Naomba tuongeze makofi na vigelegele vingi sana kwa ajili ya maneno mazuri sana ambayo wameyatoa. Lakini pia ni kweli kwamba mzee kweli, hebu hilo la ubunge hilo mzee atakuwa analitafakari. Lakini kweli ni mtu wa watu, maana unajua watu walianza kuona watu wanakusanyika, watu wengine wakajua hiyo fiesta au nini, akamwambia hamna. Ni shughuli tu ya binti yetu mpendwa Jennifer. Lakini wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na maneno mazuri ambayo tulisikia hapa ya baba askofu. Kwa kweli unajua mimi hata nikimwangalia binti yetu ninaona kabisa kwamba ni binti ambaye anamtegemea Mungu na ni mtu wa maombi. Haleluya. Hebu naomba makofi na vigelegele jamani kwa binti. Safi sana. Hey. Yaani serious ni mabinti wachache jamani ambao wanafikia send off. Yaani unajua unakuta binti ana date na mtu yani mpaka taratibu sasa anaanza kuhamia kwa mwanaume. Mara anaenda, mara akirudi anaacha wigi. Mara anaenda anashangaa anakupigia, naomba niwekee heleni zangu vizuri. Heleni zangu umeziachaje? Lakini mpaka unajua kijana anaenda anafika anajieleza nzuri. Na binti mwenyewe hata akienda mbele za Bwana anaomba mpaka kwa machozi kwamba Bwana naomba nipatie mume mzuri. Haleluya. Sasa unajua wasichana wanavyoenda kuomba. Kaka naomba uchukue keki moja hapo. Ishara ya kumpongeza. Unajua kaka hata nyumbani akiona mwanaume amekuja kuja bila sababu za msingi lazima aangalie vizuri. Sasa hebu mlishe hapo kumwambia hongera sana.
Tangu nikujue Yesu, umekuwa upande wangu. Wewe Bwana ni nguzo yangu.
Wageni walikuwa oh, yele ke oh. Zile hug me, oh my God. That's very nice. Sasa wageni walikuwa Keki zinazofuata mbili zinaenda katika familia ya wazazi, moja kwa ajili ya mama na moja kwa ajili ya baba pale na familia. Studio naomba wasindikize wakati wanapeleka pale.